Katika kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya 17 na ule mstari wa 32, Yesu Kristo anatupatia fundisho, anasema, MKUMBUKENI mkewe Lutu. MKUMBUKENI mkewe Lutu. Ilikuwa ni jioni moja ya utulivu, wakati wakazi wa miji ya Sodoma na Gomora walipokuwa wanaendelea na maisha yao ya anasa, wakifurahia katika dhambi, wakazi ambao walikuwa wamezama sana katika matukio mabaya ya kutisha. Uzinzi ilikuwa ni dhambi kuu ambayo kizazi cha Sodoma na Gomora kilikuwa kimeingia katika zinaa mbaya sana. Ushoga ulikuwa ni dhambi ambayo ipo kwenye kilele cha juu katika wakazi wa ile miji ya Sodoma na Gomora. Yesu anasema MKUMBUKENI mkewe Lutu. Injili hii ya Luka inaeleza vizuri ya kwamba wakati wakazi wa Sodoma na Gomora walipokuwa wanaendelea na maisha yao, hawakutarajia ya kwamba walikuwa katika saa za mwisho za rehema katika maisha yao. Jioni moja tulivu, wakati ambapo wakazi wa miji ya Sodoma na Gomora wanaendelea na anasa zao, dhambi zipo kilele cha juu, ndipo wajumbe wale wa Bwana walipokuwa wametumwa, walipoingia katika ile miji ya Sodoma na Gomora, miji ambayo ilikuwa imezama katika dhambi, dhambi ziko katika kilele cha juu sana. Ndipo jioni ile moja ya utulivu, wakati malaika wale wakiwa katika mili ya kibinadamu wanatembea kuingia katika ile miji, ndipo Lutu alipowaona akawatambua ya kwamba ni wageni hawa, na ndipo akawaomba ya kwamba Mungu aweze kuwapatia rehema, kibali, ili waweze kuingia nyumbani mwake Lutu, ili angalau waweze kupumzika. Na wakati ambapo wageni hawa walisita sana, lakini baadaye, baada ya kubembelezwa sana, walikubali kuweza kuingia katika nyumba ya Lutu. Muda mfupi baadaye, wakazi wa Sodoma na Gomora wakaizingira nyumba ya Lutu, wakasema kuna wageni wamekuja humu, tunaomba watoe tuweze kuwajua. Ndugu zangu wapendwa, lengo lao lilikuwa ni kufanya zinaa pamoja nao, kwa sababu ushoga ulikuwa kilele cha juu sana. Kwa hivyo walitamani kuweza kulala nao wale wageni wawili. Lutu akawakatalia, akawasihi sana ya kwamba naomba tafadhali, nina mabinti wawili ambao ni mabikira, chukueni hao ili muweze kulala nao. Wale wenyeji wa Sodoma walikataa, na baada ya kukataa ndipo wakatamani kuvunja mlango ili waweze kuingia ndani kwa nguvu. Malaika waliwapiga upofu. Ujumbe wa Mungu unasema kwamba walipigwa upofu, walitafuta mlango hawakuweza kuuona. Na hiyo ndiyo hali ilivyo mbaya ya dhambi. Watu wamepigwa upofu kwa sababu ya dhambi, lakini bado waliendelea kutafuta milango. Ndugu zangu wapendwa, usiku ule ambao ulikuwa ndio usiku wa mwisho wa uamuzi wao, hatimaye baada ya muda mfupi ile miji ya Sodoma na Gomora iliangamizwa kwa moto mzito. Moto ukateketeza miji yote miwili. Na hili ni fundisho katika maisha yetu. Dunia leo imezama katika dhambi. Ushoga unatetewa. Dhambi ipo kilele cha juu. Hali ni mbaya. Wakati ambapo tunasikia sauti kutoka sehemu mbalimbali, Mungu anaita watu wafanye marekebisho, wafanye matengenezo ili waweze kumrudia yeye. Ndugu yangu mpendwa, huu ni wakati wa kurekebisha maisha yetu. Mkewe Lutu aligeuka nyuma, japo kuwa alikuwa anaonekana kwamba anamfuata Mungu, lakini tamaa ya ulimwengu ilimrudisha nyuma. Aligeuka nyuma na hatimaye akawa nguzo ya chumvi. Yesu anasema MKUMBUKENI mkewe Lutu.
Wako watu wengi watakuja kupotea nafasi ya kuweza kuokolewa kwa sababu ya tamaa ya mambo ya ulimwengu. Wakati ambapo mambo ya ulimwengu yanakuwa kilele cha juu, dhambi inakuwa kilele cha juu, dunia inazidi kuzama katika dhama kubwa. Ndugu yangu mpendwa, huu ni wakati ambao tunahitaji kutafakari sana katika mioyo yetu ili tuweze kuwa salama. Ulimwengu upo ukingoni, dhambi ipo kwenye kilele cha juu. Miji ya Sodoma na Gomora iliangamizwa kwa moto, lakini neno la Mungu linasema siku za mwisho, wakati dhambi ipo kwenye kilele cha juu, Mungu ataingilia kati. Dhambi inatisha, dhambi inasumbua, Mungu ataingilia kati. Hebu Bwana atusaidie tunapoishi katika maisha haya, tutambue ya kwamba ulimwengu unakwenda kufungwa historia yake. Neema ya Mungu ikaweze kuwa pamoja nasi tunapotafakari neno hili, na zaidi sana tuchukue hatua ya kuweza kubadilika ili tuweze kuwa salama katika maisha yetu. Mungu akubariki rafiki kwa tafakari hii, lakini mkumbuke mkewe Lutu alitamani kuokolewa, lakini pia alitamani ulimwengu. Mwisho wa yote alikosa ulimwengu na hata kuokolewa alikosa, akapoteza nafasi ya uzima wa milele. Mungu akubariki unapotafakari neno hili na kuchukua hatua ya kutembea pamoja na Bwana. Tuombe. Baba, asante kwa neno hili, tusaidie tukaweze kuwa salama, tukakufuata na kutembea pamoja nawe katika jina lako Yesu. Amen.